Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana ewe mwanafamilia wetu, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa kusubscribe YouTube channel yetu, na ambaye bado hujafanya hivyo, tunakuomba tafadhali subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Kama ilivyo ada, kauli mbiu yetu ni kupeana habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni. Kabla sijakupa habari kutoka kwa rapa WAKAZI Wambura Wasira, naomba tu nikujulishe kwamba tarehe 6 Tommy Flavour anakualika kwenye after party, yani baada ya kutoka pale Benjamin Mkapa kuwashuhudia Simba Sports Club, club kubwa, uende pia ujipatie show kubwa kutoka kwa Tommy Flavour, ambapo show hiyo itafanyika pale Upepo Garden, na Tommy Flavour on air atakuwa akifanya yake pale, na nadhani wasanii wa Kings Music of course ni wengi, kwa hiyo nina uhakika kwamba atapewa support na wasanii wengine kutoka Kings Music, japokuwa yeye mwenyewe bado hajatutajia ni akina nani ambao atakuwa nao pale, lakini unaweza ukaja Upepo Garden siku hiyo na ukapata show na ukaenjoy kabisa baada ya kutoka Benjamin Mkapa Stadium. Lakini hii sio tu kwa mashabiki wa Simba bali hata kwa mashabiki wa Yanga pia, maana pale tunaenda kupata burudani, na ukizingatia Tommy Flavour sio Simba na wala hajawahi kutuambia kwamba yeye ni timu gani. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa kwenda kupata burudani pale Upepo Garden mapema tu baada ya kutoka Benjamin Mkapa Stadium. Okay, kutoka kwa rapa WAKAZI Wambura Wasira ameamua kutoa maoni yake juu ya album ya Tommy Flavour Heir to the Throne. Tommy Flavour ameachia album yake hiyo ikiwa ni kama wiki moja iliyopita. Ameachia album ambayo ina tracks 16, na katika hizo tracks 16 kuna ladha mbalimbali, lakini kuna rappers wawili ambao wamesikika kwenye album ya Tommy Flavour, mmojawapo akiwa ni Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA, lakini mwingine akiwa ni Rapture. Hao ndo rappers wawili ambao wamesikika kwenye album ya Tommy Flavour. Sasa WAKAZI amereview hiyo album, na baada ya kureview hiyo album, kuisikiliza kwa umakini sana, amekuwa na haya ya kusema kupitia ukurasa wa Instagram wa WAKAZI. Amepost screenshot ya hiyo album akiwa anaisikiliza kupitia Spotify na ameandika hivi, hii ni caption ya WAKAZI kupitia ukurasa wake wa Instagram: Heir to the Throne indeed. Alafu akaandika, wasioelewa Heir to the Throne maana yake ni mrithi wa taji. Hatimaye baada ya kuisikiliza album hii ya Tommy Flavour, nikiri tu kuwa kulikuwa hakuna jina lingine la kuiita zaidi ya hilo. Mfalme tunamjua ni nani? Alikiba. Na ni mfalme wa nini? Bongo Flava. Ukisikiliza album unaona kabisa jinsi kijana anavyodhihirisha kuwa siku Alikiba akitundika jezi, basi wapenzi wa muziki wa aina hii watabaki mikono salama. Tommy ana sauti na ameionyesha humu ndani. Ana utulivu ambao unakupa shauku ya kutaka kuendelea kusikiliza. Ame stick to his music na hajataka kufuata trends. Nimependa. Ameandika hivyo WAKAZI. Ameongeza, album imeanza na mkwara mzito, wimbo wa kwanza Kiba, wimbo wa pili Marioo. Kibiashara ina make sense. Akacheka, naelewa, ila as the songs progress unaanza kusikia Tommy kama Tommy, na afterwards collabs zilizofuata ni strategic and necessary pia. Kidogo is my favorite song, bila kusahau Wine for Me ambayo alifanya unyama na Vanilla. Nimependa future ya Tanasha, she shouted like V-Money, ametisha. Akamalizia kwa kuandika hivi, all in all a greatest album, refreshing, positive but mellow mood, quality production. Hakika hajakosea kujiita mrithi wa taji. Album is out on all digital platforms. Hivyo ndivyo alivyomaliza rapper WAKAZI katika kuipa airtime album ya Tommy Flavour ya Heir to the Throne. Hivyo ndivyo alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa haraka haraka, rapper WAKAZI kwanza amewajuza watu wajue nini maana ya neno Heir to the Throne, ambapo Tommy Flavour alituambia ni mrithi wa kiti, lakini yeye WAKAZI ametuambia ni mrithi wa taji. All in all ni kwamba ni mrithi wa ufalme. Hivyo ndivyo ninavyoamini katika meaning za wote wawili walimaanisha hivyo.
Sasa pia amesema kwamba ameisikiliza hiyo album kwa umakini sana na amegundua kwamba wala Tommy Flavour hakukosea kujiita mrithi wa ufalme kwa sababu amepita na mziki wa Bongo Flava OG, na siku Alikiba atatundika jezi ya Bongo Flava basi mashabiki wake wajue kwamba atakuwa amebaki mikono salama katika mikono ya mwanamuziki huyu Tommy Flavour. Lakini pia katika kuongeza amesema kwamba anamkubali Alikiba na anajua kabisa kwamba Alikiba ndiye mfalme wa Bongo Flava, na pia amesema album ya Tommy Flavour ilianza kwa mkwala mzito sana. Mkwala huu amemaanisha nini? Wimbo wa kwanza kwenye album amefanya na Alikiba ambao unaitwa Jaja. Wimbo wa pili amefanya na Marioo, ambazo zinaonekana ni mikwala mizito katika hiyo album. Watu walivyosikia tu kwamba first collaboration, first song yuko na King, lakini wimbo wa pili yuko na Marioo. Nadhani hii ilileta shauku kubwa ya watu kwenda kuisikiliza album, na ndio maana anasema yeye kibiashara ameona ni poa yeye kuanza na hizo nyimbo mbili, wimbo wa kwanza Alikiba, wimbo wa pili Marioo, ni kibiashara. Lakini amesema zaidi ya unavyoendelea kuisikiliza album ya Tommy Flavour unaona vitu vipya ndani yake, na zaidi unavyoendelea kuisikiliza ndivyo unavyoendelea kupata flavors mbalimbali na unaendelea kuenjoy. Akasema kiupande wake yeye nyimbo zake ambazo ni pendwa kabisa ni Kidogo, ambayo nadhani Tommy Flavour amefanya peke yake, lakini wimbo mwingine ambao kwake yeye umekuwa ni favorite ni Wine for Me, wimbo ambao amefanya na msanii wenzia kutoka kwenye lebo yao ya Kings Music, Vanilla Music. Kwa hiyo hizo ndo ngoma mbili ambazo yeye kama WAKAZI ameziona favorite kwa upande wake, zimemgusa kwelikweli. Lakini pia amesema amefurahishwa sana na collaboration ya Tommy Flavour na Tanasha, kwa sababu anasema Tanasha mle ndani amefanya unyama fulani hivi kama wa V-Money. V-Money ni Vanessa Mdee ambaye kwa sasa yuko mbali kidogo na muziki na yuko salama kwenye ndoa yake katika mikono ya Nigeria Rotimi, na makazi yao yakiwa kule USA. So anatuambia hivyo WAKAZI, anasema mle ndani kwenye wimbo wa Tommy Flavour featuring Tanasha, Tanasha amepita kama V-Money Vanessa Mdee, kwa hiyo pia amefurahia sana. Kwa hiyo anasema ameipa sasa maua ile album ya Tommy Flavour. Anasema all in all, a greatest album. Anasema ni album kubwa zaidi, lakini anasema refreshing, ni album ambayo ina kurefresh mind na kufanya akili yako inakuwa fresh na iko positive. Ni album ambayo iko sawa na mellow mood, quality production. Anasifia pia quality ya production iliyofanyika kwenye album ya Tommy Flavour. Anasema production ilikuwa kubwa sana, na anasema hapa amemalizia kwa kusema quality production, hakika hajakosea kujiita mrithi wa taji. Album is out on all digital platform. Baada ya WAKAZI kumpa sifa hizo Tommy Flavour, Tommy mwenyewe alikuja akashuka hapa kwenye comment, lakini sio Tommy Flavour tu, hata Vanilla Music pia yupo katika watu ambao walikuja wakacomment kwenye hii posti ya WAKAZI, na sio hao tu, kuna mashabiki wengine mbalimbali ambao wameweka comment zao hapa kwa WAKAZI, na wengine wakionyesha mashaka ya labda WAKAZI kalipwa pesa na Tommy Flavour au Kings Music ili aweze kutoa huu uchambuzi wake. Tommy Flavour amekuja kwenye comment hapa akaandika, asante sana brother, hii heshima kubwa sana, shukran. Akaweka mikono juu na akamaliza na emoji za moto. Kwa hiyo hivyo ndivyo Tommy Flavour alivyokuja akamshukuru WAKAZI baada ya kumpa hao maua yote kwenye Instagram. Vanilla Music pia alikuja naye akasema uko sahihi kiongozi. WAKAZI akaja pia na yeye akamjibu hapa kwa kuweka mikono juu. Kuna huyu shabiki amesema sawa ndugu mchambuzi, lakini kuna huyu ameuliza anauliza kalipia haya maua? Nadhani hawa ndo wale nimekwambia, wengine wana mashaka ya kwamba labda WAKAZI kapewa chochote ili aweze kuisifia album ya Tommy Flavour. Kuna baada ya jamaa kuuliza kalipia haya maua, alimjibu sisi hatununuliki mjomba. Hivyo ndivyo WAKAZI alivyomjibu huyo kupitia huko kwenye comment kwenye posti ya WAKAZI Wambura Wasira kwenye Instagram. Una lipi la kucomment? Umeisikiliza tayari na wewe album ya Tommy Flavour, umeionaje? Haya maua ambayo WAKAZI amempa Tommy Flavour unaamini yapo sawa au kimtindo ni kama mzee baba akapitisha viwango vya kusifia? Ni kuombe endelea kuwa pamoja nasi Kubwa zaidi, hakikisha unadondosha neno unagusa neno subscribe ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,